Wachezaji wangu wanafanya masiara mbele ya goli. Kimoja tu. Ni possession, mmeona kama hawatunyang'anyi. Tunacheza mpira mwanzo kwanza kuanzia chini tunapanda tunafika. Masiara mbele ya goli. Tu hicho ndio kimetufelisha. Tumezipata nyingi. Mtu bakupiga anataka kupasia, mtu yuko offside. Yaani kama vile sijui na utoto umuhimu. Mtu anasikia. Lakini nafikiri hicho ni cha kukoseleka. Almuradi kama ukikosa tatu bakia na moja. Hii ni ligi. Hii is a big team. Ni timu yenye inasumbua sana KMKM miaka mingi, lakini nilikuwa sijawaona, ndio mara kwanza nawaona. Nafikiria tunaanza vizuri, sio mbaya sana na sio nzuri sana. Tumeanza lakini kupoteza zaidi ndio inakuwa mbaya, lakini ndio hiyo mpango wa Mungu, tunashukuru. Sio kwa hasira, yani ni ile wana hamu ya kufunga, wameahidiwa vingi. Kwanza wakosha toa advance waisha wao kunazo, sasa walikuwa wana hamu ya kufunga. Ni siku nyingi KMKM haifungi, hai win game. Maana ilikuwa ni hamu ya, yani ni hasira, wanataka wafunge haraka, unakutana precipitation mbele ya goli, wanakuwa na zile wasiwasi ya kufanya hivi. Tulizipata nyingi na film mmeziona. Sasa ndio hivyo mpira. Tunaacha hiyo, tunatazama big game ya tarehe 20. Hata niachie kwanza siri juu nikianza kusema utaanza wapinzani watajua kumbe wanaenda kufanya hivi. Cha lazima mechi ya kufuata tupate pointi 3. Juu mechi 5 hizi za mwanzo programu yetu ni ya kuwin mechi zote. Sasa tumesha draw moja, game ngumu. Hamna shida, tunaenda game ya kufuata na yenyewe ngumu, sijaiona yote. Mnasikia sisi tutakuja kama vile tulicheza leo, tutafute magoli mapema.
Kwa plan B unaweka kwenye kapu, si ndio?
Kwenye ligi. Ligi ndio kila kitu. Kama leo KMKM ilikuwa inatetea ubingwa, njoo ilichukua ligi. Sasa na ligi ndio fasi pene tuna nguvu zaidi, lazima tuitumie nguvu yetu.
Asante.
Haya.